Kwanza tupite.
Nitakupishaje wakati sielewi? Mmeshikana mikono. Nani kwani?
Vipi kwani?
Hebu kwanza subiri. Huyu ananiuliza, wewe unaniuliza mimi nani?
Lazima nikuulize. Kwani wewe unamjua?
Wewe usiniharibie siku.
Hapo sikiliza. Usinitishe.
Hebu kwanza tulia, tulia, tulia.
Mimi mwenyewe hayo nayaweza. Umesikia? Nayaweza.
Tulia. Sawa? Wewe sikiliza. Sawa? Nisikilize nikwambie. Sawa?
Yeah.
Wewe umeondoka hapo umeniacha. Naona vizuri. Nikaamua bora nimtafute huyu mfanyakazi. Sawa?
Wewe bwata. Maneno gani unaongea? Mimi mfanya kazi?
Nisikilize nikwambie, huyu asikutie pressure. Kwanza usinikaripie. Tumeona eh? Usinikaripie alafu ujue kwamba unaongea na nani. Hivi kukupa madaraka hizi siku mbili tatu kukaa hapa basi na ndio yaani umefikia madaraka kunikaripia mimi. Hivi unamjua huyu ni nani? Sasa kwa taarifa yako nikwambie. Umeona huu mjengo huu na umeniona mimi? Yaani huyu unapomuona hapa mbele yako. Sawa? Yaani huyu ndio baba mjengo na mimi ndio mke wake. Sawa?
Mimi sikubaliane na hilo. Huyo ndio kwanza leo mimi simuelewi.
Tulia nikwambie. Sawa? Kwanza wewe twende ndani. Alafu wewe vipi? Sasa nataka nikwambie vipi?
Hapa haingii mtu. Hapa haingii mtu.
Yaani nisikilize.
Haingii mtu hapa.
Nisikilize.
Wewe
Tandika makofi.
Punguza, tulia, punguza pressure. Punguza pressure. Sawa? Nisikilize. Sasa leo unavyoona hapa, yaani leo ndo mwisho wako na mwanzo wako kuingia humu ndani. Sawa? Naomba hapa uliposhuka pale chini nikutolee vitu vyako ndani uondoke. Twende miwangu ndani.
Mpenzi.
Subiri nikwambie. Sisi tumeelewa kwanza umenikaripia, alafu mjui huyu nani. Unatoka hapa tibu mpenzi, ona mpenzi na mimi. Wewe mfanyakazi kama wafanyakazi wengi.
Kwani abwata mpenzi? Mimi nimekufanyia nini hasa?
Eti umenifanya nini? Hujui ulichonifanyia? Na kuuliza hujui ulichonifanyia? Sikiliza nikwambie. Yaani hapo unavyoona ndo mwanzo na mwisho wa kukaa kwenye nyumba hii. Kwanza jiangalie, una hadhi ya kuishi na mimi? Na kuuliza una hadhi ya kuishi na mimi? Jiangalie chini mpaka juu. Angalia na haya mavazi yako ya ajabu ajabu. Alafu angalia nyumba, afu niangalie na mimi. Alafu uone kama tunafanana kweli. Kwa hiyo nachokwambia, shuka pale chini nikutolee vitu vyako ndani, ufanyaje? Uondoke. Yaani kuanzia leo mimi na wewe basi. Kwanza sogea hapo. Sogea bana. Wapi unaenda? Nakuuliza unaenda wapi? Si nimekwambia ushuke pale chini, hoja nielewe. Naomba utoke. Shuka hivyo vibonde vyako hivyo, shika na nguo zako. Nenda bwana wewe. Mwanamume hauoni aibu. Yaani huoni haya, yaani mwanamke anakukaribisha katika nyumba yako unaona unajileta leta. Angalia wewe mtoto wa kiume, kaza kuna jela. Sisi tumeelewana vizuri. Usipende vabure. Kwenda maana kwenda afu nikuone hapa urudi. Yaani ukirudi hapa atake kukamata hapo utamjua kama we nani, mwangalie usiona usijua vibaya. Kwenda.
Hivi. Subiri kwanza. Wa, blaza. Eh, blaza, njoo kwanza.
Asimame hapo hapo, simama hapo hapo. Sawa? Ah, msikilize anasemaje.
Shika hiyo na
Ya nini unampa? Kwa kazi gani alofanya?
niambia alikuwa anakusaidia kazi na kweli mazingira kaweka sawa, hata kumpa ya.
Ah. Mwangalie. Chukua tunapewa.
Shika hiyo.
Hey, yaani mwanamume jamani haoni haya au. Yaani unachukua hela mwanamume mwenzako unajua kaifanyia kazi gani? Yaani wewe mwanamume wewe huoni vibaya wewe. Yaani unapokea kabisa. Yaani hela katoa mwanamume mwenzako katoa mfukoni kwake na wewe unapokea.
Eh, unaongea sana.
Hey, haya nenda baba, safari njema. Usirudi, ila unakwenda usirudi.
Cheki mwili wangu ulivyokonda, sababu ya umbali wako. Alisema mapenzi sio pesa, ni nani aje hapa niongee naye? Kwamba mapenzi bila pesa haiwezekani.
Wala asitudanganye ise. Aliyesema hivi kanipoza jamani, mi mwenzenu nimeachwa mie, lakini sio nakumbuka na kujua nyumbani. Wewe ex, hebu nihurumie. Oya washikaji, washikaji, mwenzenu niko single kwa sasa, yule shemeji yenu ye, shemeji yenu ye, kalivunja penzi kaniacha, nimeachika, nimeachwa, nimeachika, mwenzenu nimeachwa. Japokuwa sijui dini sana, ila Mungu wangu atajibu.
Ndugu yangu. Ni wewe?
Eh, ni mimi.
Shida gani leo? Ndugu yangu, shida gani leo?
Hamna shida.
Ukuja kufanyaje?
Hapa si nyumbani ndugu yangu.
Jamani, jamani. Kwanza tukae chini. Karibu, sasa karibu sasa. Ehe. Nini sasa wewe?
Safi.
Hii ni nini hizi?
Nguo hizi.
Ukaenda kuvua?
Hapana, nimerudi nyumbani.
Nyumbani hapa? Si ulipaka hata wewe ukaenda kibanda hichi. Ukadanganyika na mwanamke lile ukaenda kule. Kwa nini mwanamke? Angalia sasa leo. Ukaenda kule kwa maisha ya gorofa kule na mabati bati yale joto. Wewe ulikuwa mweusi wewe. Leo ukawa mweupe namna hii. Umeona? Angalia mwenzio. Endelea kuishi hapo maisha yangu safi tu. Haya ndo maisha haya. Unataka maisha ya mtu wewe? Wapo tuliondoka hizo na matusi wewe. Nilikwambia ndugu yangu hivi, tukae hapa tupambane na maisha yetu. Wewe ukajifanya ukadanganyika na mwanamke ukaenda. Leo umerudi tena hapa hapa. Shida gani sasa?
Sawa ndugu yangu, hebu kwanza nisikilize.
Nikusikilize ya nini wewe?
Weze ndugu yangu. Yaani light ningekuwa nimejua nisingeenda kwa yule mwanamke. Kumbe muda wote yule mwanamke yupo na mwanaume. Mimi ananitumia anavyojua yeye. Kumbe ana mtu wake kabisa mwenye pesa zake. Ndio anayempa yule mwanamke, anamwezesha kwa kila jambo.
Sasa unaweza ulikuwa unataka hizo hizo hela?
Sio kutaka hela ndugu yangu. Mimi nimekwenda kwa sababu ya mapenzi. Nilimpenda yule mwanamke na amenishawishi.
Kaushawishi na nini? Kama sio hela. Mwanaume tumeletwa kwa hii dunia tupambane tutafute. Wewe ulitegemea hivi yule mwanamke zile hela akaza kukutoa wewe kukupa wewe akatoa wapi?
Wewe acha tu ndugu yangu.
Waswahili wakasema hivi, chuma kikaliwa na kutu, mtu akaliwa na nani? Wewe hivi kwa akili yako wewe ni mwanaume wewe. Ulidhani wewe mwanamke ile pesa amezitoa wapi mpaka atakukumiliki wewe? Yuko ni jamaa sasa alikuwa linatoa hela. Wewe ukajiona tajiri wewe. Baada mwanaume mwenzako huyo unaweza mwanaume ana pesa kwa sababu alizitafuta yeye. Akawa na pesa kumchukua mwanamke. Wewe unasubiri wanawake watafute waje wakuchukue wewe. Endelea. Siku yake litakuja ni mwanaume tena lina hela likakuchukua na wewe.
Kwa hiyo ndugu yangu unanisimanga.
Sana kusimanga. Mwanaume maisha ni kupambana ndugu yangu. Unaendekeza wanawake, mwanamke akawa na hela tu akakuchukua wewe. Ukatoa heshima yako. Mwanamke ni kuanza maisha. Ona maisha yangu hapa kiupepo kinapiga safi, kitambi kinatoka sasa hivi. Sina shida ya maisha ya mtu mimi. Napambana ninachokipata. Kama ile nyimbo ya zamani, ninachokipata nakula na wanangu, ndio mimi sasa. Nagonga maisha yangu. Wewe leo ukarudi tena hapa hapa. Ukaona?
Sawa,
Ule muda ukaopoteza ungekuwa unatafuta cha kwako.
mimi nimekuelewa ndugu yangu. Labda nifanyaje? Maana nimerudi hapa hangu hangu.
Acha tamaa wewe. Sema kwa sababu wewe si mwanaume. Ndugu yangu tumetoka mbali. Au sio?
Fresh.
Siku nyingine acha tamaa. Siku nyingine ndugu yangu.
Kaona nicheka.
Hamna cha kukucheka ukawa mweupe siku hizi.
Nimeachika, nimeachwa, nimeachika, wenzenu nimeachwa. Japokuwa sijui dini sana, ila Mungu wangu atajibu. Hivyo vijembe mnavyotuma kuntukana sio vizuri, sio utaratibu. Nisikufiche huku naumia sana.
Sasa ndugu yangu.
Naam.
Mimi tangu jana tumeongea pale nimekusikiliza vizuri sana. Sawa. Na jana tu umelala hivi nimejaribu kukuangalia wewe nikaona kuna namna ambavyo umeathirika wewe na yule mwanamke. Sasa hapa mimi nataka niende kule kwa yule mwanamke kule. Nikaongee naye. Kuna vitu fulani fulani hivi tukaongee ili kurekebisha.
Hivi atakuelewa kweli yule mwanamke?
Mimi naamini atanielewa tu. Ninamwelekeza kiume kabisa, anashindwa kunielewa. Na kama hajanielewa, namtwanga miti. Piga miti yule, yani obogota gete jaza miti bogota bogota. Na nani hii atakuja yeye hapa.
Ndugu yangu,
Kama hujui nilikwambiaga hivi. Tumeishi miaka yote hapa. Hujajua kama mimi kumbe naweza kuchanganya mamiti hivi, nikamchanganya mtu. Sasa naenda hivi. Akikata na kwenda kumchanganya na kuja yeye hapa. Hapa yeye.
weze
Wewe ngosha ni mimi hapa.
nakutegemea.
Tulia sasa, niendelee mwanamke wewe, ngoja nikusaidie ndugu yako. Nakwenda sasa.
Haina shida ndugu yangu.
Hawa.
Kalivunja penzi kaniacha, nimeachika, nimeachwa, nimeachika, wenzenu nimeachwa,
Yaani namuombea ndugu yangu afanikiwe. Maana kwa yule mwanamke alivyonipagawisha leo hii tu jamaa anatokea na pesa zake ni timu. Wewe kwanza tafagia baadaye.
nimeachika, nimeachwa, nimeachika, wenzenu nimeachwa.
Ah, bwana Ngosha.
Salimiane bwana wewe.
Sina shida ya salamu. Hivi rafiki yako atakuwepo huko?
Rafiki yangu ametoka pale.
Na kwako tena ametoka? Unavyoniona msafara huu nimetoka kule kwa wake juu kwenda kudai hela yangu. Rafiki yako amekodi basikeli yangu, pesa hajanipa. Umeona, ana mwezi mzima. Nilivyoenda kule juu kule kaniambia amekuja nyumbani kwako, na mimi unavyoona hapa msafara huu ni kwenu kuja kutaka hela yangu. Rafiki yako namdai changu.
Sasa wewe unakuja tu nisalimie unaanza kunifokea unamdai mtu. Mimi ndo kanikopesha sasa.
Hata kama sijakukopesha wewe, kwa sababu najua ndugu yako ipo kwako, na wewe unajua, ndio maana nimekuuliza ndugu yako yupo.
Sasa hebu nisikilize ndugu yangu. Vitu vingine unatakiwa tu useme bwana ndugu yako kule yupo, mimi namdai 1 2 3. Si ndio bwana? Tunaelewana, unakuja unanifokea tu sasa kwa sababu gani? Kule ndugu yangu ametoka. Baada ya siku hizi atarudi. Lakini uzuri wake wasomi wakasema hivi, kwenye zile 100% ukapata 90 unashukuru. Basi yako si ipo. Unaendelea kukodisha ile ukapata. Na hii nyingine ukaendelea kudai taratibu.
Nisikilize kwanza. Habari ya kusema baskeli imerudi alafu nikodishe, huo ni mzunguko mwingine, kwa sababu ile baskeli yeye ameitumia, umeelewa? Alivyoitumia kuna matairi kuisha, kuna spoku kuisha, kuna upepo kupungua na kujaa hewa. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi ninachohitaji hela yangu.
Sasa yule pale anaishi kwangu sasa hivi. Mimi nikwambie kitu hiki. Pesa yako wewe utapata. Sawa? Ila ndani ya siku hizi 3 atakuwa amerudi. Na akirudi ana hela, anakupa hela yako.
Nisikilize kwa makini. Umeelewa? Mimi najua la kwenu moja. Na nyinyi ni ndugu, mnalelewana, si mnaleleana huko mtaani kwa nyinyi ni ndugu.
Unaona sasa? Atuleleani wewe. Ongea maneno yako vizuri, maneno yako.
Umeelewa? Kwa hiyo ndugu yako nikimkosa, pesa yangu utatoa wewe, kwa sababu unaweza ukamficha kwa nyuma.
Ongea vizuri wewe. Kuficha kwa nyuma ndio nini? Unajua kumficha mtu kwa nyuma wewe? Mimi nimfiche nikae nina mfuko mimi mpaka nimfiche mtu nyuma.
Ila mtajua nyinyi wenyewe, mimi sielewi.
Nina mfuko mimi ya kumweka mtu nyuma.
Wewe una mfuko sio na mfuko, utajua wewe.
Acha ujinga wako wewe.
Mimi nachotaka pesa yangu.
Sasa kwa ujinga wako maneno yako mabaya mabaya hayo. Sasa ila kofia lako leo kama limtungi. Hela utakosa mwaka mzima, hela utakosa wewe.
Sikiliza nikwambie, yaani kama nikija nyumbani kwenu nikimkosa, mimi naondoka na wewe kwa sababu nyinyi mnajuana.
Pumbavu sana. Kumficha nyuma mimi. Nyuma kwa nikaweka mtu nyuma mimi. Ah, Nasira. Mambo.
Oh.
Wao kaenda bombani. Mambo vipi lakini?
Poa.
Ah, na mimi nilikuwa naenda kule kwa yule mwanamke yule alikuwa kana nani yule jamaa yangu yule ng'anga yule. Sijui alikuwa anakaa naye sijui akamtimua pale akarudi tena kwangu. Eh, jamani amezubaa sana ameshindwa hata kumuelekeza tu mwanamke kumuelekeza tu hivi maneno matamu akashindwa. Akanituma mimi sasa. Ndo naenda kupambana naye yule mwanamke na kaenda kumweka sawa.
Kwa hiyo kamwacha.
Akaachana eti akagombana akagombana na anashindwa hata kula. Ndio mimi sasa naenda kwenda kuweka kila kitu sawa. Sasa mimi tena. Lakini sasa Nazira, yale mambo yetu vipi sasa nikakuelekezaga na wewe mbona kimya?
Ishu gani?
Sikakwambia mimi nakupenda wewe Nazira, mimi nataka nikuoe wewe.
Na miaka 18. Mwanafunzi. Wewe babu tena babu, sio baba tena babu, kwenye ubaba ushapita. Babu.
Mimi sio babu wewe.
50 60 miaka hapo ulipo. Watakunipeleka wapi?
Wala mimi sijakosea namba, mimi ni ex wako, nilikuwa nakuvisha pamba, nikawanuka jasho, sikatai bado nakupenda, sema ndio na mtu wako, cheki mwili wangu ulivyokonda, sababu yombari wako alisema mapenzi sio pesa, ni nani aje hapa niongee naye, kuma mapenzi bila pesa haiwezekani, wala asitudanganye aise. Aliyesema hivi kaniponza jamani, mi mwenzenu nimeachwa mie, lakini sio nakumbuka na kujua nyumbani. Wewe ex, hebu nihurumie. Oya washikaji, washikaji, mwenzenu niko single kwa sasa, yule shemeji yenu ye, shemeji yenu ye, kalivunja penzi kaniacha, nimeachika, nimeachwa, nimeachika, mwenzenu nimeachwa,